Tunawashukuru leo wafadhili hawa kwa kutusaidia, lakini wanasema ukiomba mboga uwe na ya kwako iliyochacha, si ndio? Maana mwisho wote utaonekana mzembe, usingizie basi, unajua nilikuwa na mboga afu imechacha. Maana yake nini? Wenzetu hao wanaingiza fedha nyingi nyingi, mtu anatenga bilioni 2,
Something that you have
bilioni 2.
support from these guys.
Leo hapa kuna madarasa mawili inahitajika milioni 23, anatoa milioni 17. Maana yake ukibebwa na wewe uwe tayari basi kutoa ushirikiano kwamba hapa nasaidiwa. Nimefurahi wananchi mko hivyo, na wao wamevutiwa na Ngana, anasema mko mstari wa mbele.
Giving this support, they should not only, it should also show their
Maana kuna watu mnaambiwa basi jengeni mpaka hapa, au baada ya hapo sisi tutawapokea, au sisi tutatoa vifaa, tunaomba nguvu kazi.
effort that we cannot these things. Should we get support
Kama alivyosema mkuu wa wilaya, kuna vijiji na wanasiasa wanashawishi watu wasishiriki shughuli za maendeleo, lakini Ngana nyewe mko tofauti.
things to
Nitoe wito, juzi niliwaambia viongozi, wadau wa elimu kwamba serikali haiwezi kufanya kila jambo katika elimu. Na hapa niseme hata wale wanaopotosha agizo la rais, wengine wanasema kuanzia baada ya tamko la rais hakuna mwananchi yoyote, hata ukiweka utaratibu wasichangie elimu, ni waongo. Kwa sababu
the announcement that
kama nyie Ngana mngefanya hivyo msingepata ushirikiano huu.
kids contribute anything for
Kwa sababu kama nyie wenyewe mmeamua, mmeelewa changamoto ya miundombinu
wrongly. It is not other contribution as
kwamba tuna changamoto, tunahitaji nguvu ya wananchi, tunahitaji mchango wa wananchi, iko wazi, watu wameshawishiwa, DC yupo, mkurugenzi yupo, afisa elimu yupo, mkuu wa mkoa yupo, inawezekana na mkashiriki na mkachangia.
the kid that has not contributed coming to the school. Before it was, but now contributes. Community.
Kwa hao wanaopita pita kuambia kuanzia baada ya agizo la rais kwamba hamna michango, nyinyi ndio wenye nia mbaya ya kudumaza elimu Tanzania. Leo hapa tukikosa bati 5 tutaenda wapi? Kwa hiyo tuende kwa mkurugenzi? Tuna uwezo wa kuchangishana sisi wenyewe. Rais amepiga marufuku kuwarudisha watoto. Acheni watoto, nimesema elimu bure. Rais amesema elimu bure, wasome wasibuguziwe. Isije ikasekana mtoto wa Joni hajatoa, babako hajatoa mchango ndio unamrudisha. Hapana, tumesema wananchi, jamii ni muhimu sana katika kuchangia maendeleo ya elimu. Kwa naamini ufafanuzi huu upelekwe mahali kwingi. Kilichotukutanisha kupokea madarasa, ukitafuta chanzo chake ni zao la kokoa, kwamba tuna makampuni haya yamekuja kushirikiana nasi, na katika hilo wakaona kwamba ili tuwe na jamii yenye maendeleo tuwekeze katika elimu, lakini kwa faida yoyote kile ndogo tunaopata sisi tunataka tuirejeshe kwa wananchi, kuwasaidia kuwa na taifa la baadaye lenye elimu na wanashamba waliosoma, mawaziri waliosoma, viongozi waliosoma, wataalamu mbalimbali wanawekeza hivi ni kupitia zao la kokoa.
Seme sasa tulivyojipanga kupitia yale ambayo ulielekeza kwenye kongamano la mkoa na kongamano la halmashauri ya wilaya ya Kyela. Sisi tumejipanga kwamba halmashauri lazima iwe na mpango mkakati wa elimu utaonyesha fursa na changamoto. Maana yake nini?
Idara ya elimu msingi ituambie inahitaji nini halmashauri tuwekeze kwenye elimu ili tupandishe ufaulu. Lakini kwenye mpango huo baraza limepitisha azimio, tunaingia mkataba na afisa elimu msingi, tumpe fedha kiasi gani na yeye afanye kufaulisha shule ili tuondoke kwenye nafasi ya 6, ikiwezekana tuwe wa kwanza au wa pili katika mkoa. Hiyo imeridhiwa kwenye baraza la tarehe 8. Lakini mkuu wa mkoa, kupitia mikakati yako uliyoipanga, ufaulu wetu umepanda kutoka asilimia 59 mwaka uliopita 2016 kwenda asilimia 63. Hiyo inatukumbusha nini? Inatukumbusha kwamba lazima tujipange kuongeza madarasa kwenye elimu ya sekondari na hostel. Tumejipanga kufungua shule za bweni mbili za wasichana 2019. Shule ya Matema Lekishoa tumejenga bweni moja, itachukua wasichana 48 ifikapo Januari 2019. Shule ya Masikira tumejenga bweni moja, itachukua wasichana 48 ifikapo 2019.
Leo ni siku maalum sana kwa sababu leo ni siku ambayo kampuni inajisifia kwamba kitu ambacho nakifanya kwenye jamii kinafanyika leo kwenye macho yake kama anavyosema.
As a company, we are the largest chocolate and cocoa company in the world. That's one of the two things we are doing. The other thing we are doing is we are investing into education. Our main shareholder is a foundation that invests all its money in education.
Kitu ambacho kampuni inakifanya ni kama leo hii tuliopo hapa kwamba tunawekeza kwenye elimu, lakini pia mwenye kampuni ambaye alianzisha hii kampuni anaweka kiasi cha hela ambacho kimsingi inatumika kwa ajili ya kuendeleza elimu ulimwenguni.
So there can be no better thing for us than opening a school together with a customer, a friend, and a partner in a cocoa growing community. So it's cocoa and it's education coming together.
Kwa hiyo hakuna nafasi pekee ambayo wanaifanya zaidi ya kuweka mkakati wa kuhakikisha kwamba uwekezaji unalenga kwenye elimu, na ndio maana tunasema kokoa inayonunuliwa hapa inalenga hasa hasa kuinua kiwango cha elimu duniani.
And there is a second reason why it's a proud and happy day.
Na hii sababu ya pili inayomfanya leo awe na furaha sana, nataka kueleza,
We are a company that is a family company, that is a long-term company, that is a company that plants trees and things for the future.
ni kampuni ambayo inashughulika na jamii, ni kampuni ambayo inaangalia jamii, na ndio hasa mpango mkakati wa kampuni kuweka swala la elimu kama ni kipaumbele kwa ajili ya maisha ya baadaye.
So opening classrooms is like planting a tree. It's building for the future, it's building for the future of the kids, it's building for the future of the nation. It is also building for the future of the cocoa growing communities.
Kwa hiyo ujenzi wa vyumba vya madarasa ni kama vile kupanda mti, na ni kama vile tunavyojenga maisha ya kizazi kijacho, maisha ya watoto wetu na maisha ya jamii kwa ujumla.
So now that the classroom is open and that the kids are growing, I hope we will plant also lots of cocoa trees, because I mean, Tanzania is a big, big country and a very important country, but it's a small cocoa country, and it should one day become one of the greatest cocoa countries.
Anaamini kwamba leo hawa watoto wetu watakapokuwa wamekuwa watakuwa ni sehemu ya watu ambao watapanda kokoa, na anaamini pia kama nchi tutaendelea kuongeza kupanda kokoa kwa sababu tuna maeneo mengi sana muhimu ambayo yanaweza kupanda kokoa, na hivyo Tanzania inaweza kuwa moja ya nchi ambazo zinaweza kuwa zinapanda na kulima kokoa kwa wingi.
So let's keep growing kids, let's keep growing trees, and let's keep growing the country. Thank you.
Anaomba tuendelee kulea watoto wetu, tuendelee kuhakikisha kwamba elimu inaboreshwa.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh?
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.